Bana, mimi nimeachia ngoma sasa hivi. Ngoma video mtu akiangalia anaweza kusema ni wimbo fulani mpya, lakini ni wimbo wa zamani ambao umefanywa miaka kama 5 imepita sasa hivi. Na ili link tu ilivuja studio. Producer na watu wake walikuwa wanaifeel, basi wakaanza kuivujisha tu kwa makusudi ili ifanye itoke yani. Lakini haikuwa kwenye lengo la kutoka hiyo ngoma. Na ilivyokuja nje, yani ilivyotoka, ilikuwa kwa jina lingine kabisa la Mdogo Mdogo. Watu wengi walifahamu kwamba inaitwa Mdogo Mdogo. Na ndio ilikuwa jina lake. Sasa sikujua nini kile happen mpaka ngoma nyingine tena nikaja nikasikia before mimi sijaiachia official yangu. Nikaja nikasikia Mdogo Mdogo ingine imefanya nini? Imetoka. Iliniwia vigumu sana mimi kukubali kwamba kubadilisha jina hiyo ngoma. Ilinichukua sana time, take sana time yangu kubadilisha hiyo ngoma. Lakini ilinibidi kwa sababu sikutaka kufanana. Umeona, sikutaka, unajua raia pia huwezi hawatabirikagi. Unaweza kusema baya jamaa ka copy na hivi na hivi, umeona? Basi nikaona tu tukae tuibadilishe jina na watu wangu wa karibu, tukaisikiliza tena ngoma upya, na kwa msaada wa radio wa RFA nilimtumia Bizo hiyo ngoma na nikamuomba awape mashabiki waisikilize, waangalie jina gani linafaa apart Mdogo Mdogo. Umeona? Na wakakaa kweli mashabiki wakasikiliza, basi jina lilopata kura nyingi ni Ulikuwa Wapi. Kwa nikaona sio kesi, bora ngoma itoke kwa jina lingine la Ulikuwa Wapi. Lakini hii ngoma ilikuwa muda kitambo na sitaki sana kuisemea sana kwa nini ngoma nyingine ilitoka na ni vipi na vipi. Niliona tu niache na mimi nifanye yangu, kwa sababu mimi naamini kwamba sauti yangu inajitosheleza. Si lazima mpaka ni copy labda jina ndo niweze kutoboa na vitu vingine. Ndio maana nikaamua kuchange. Okay, Tanzania mimi ndo nyumbani. Obvious. Hata niende wapi lazima nirudi. Hizo zilikuwa ni baadhi tu hustling ambazo zilikuwa natafuta nafasi hapa na pale. Unajua unapotaka kufika sehemu usikae tu sehemu, lazima uwe unahangaika hangaika kujua wanasema riziki ya mbwa iko mguuni. Kwa hiyo nilikuwa na mimi natafuta riziki yangu ambayo inapatikana kwenye mguu. Umeona? Kenya nilikuwa nipo kwa sababu tu ya vitu vingine, lakini muziki ilikuwa ni sababu kubwa zaidi. Vitu vingine, lakini muziki ndio ilikuwa sababu kubwa, si umenielewa? Umeona? Kwa hiyo nimerudi nyumbani na si kusema tu kwamba sitoenda Kenya, nitaenda kwa vitu vingine, lakini muziki ndio itakuwa ndio kitu kikubwa kitanipeleka. Nafasi yangu si sema kwamba nimekuja kuichukua ama mtu mwingine alikalia. Mimi nitabaki kuwa mimi, na hata kama nitatoweka basi watu watanimiss. Maana sifahamu, mimi sidhani kama niko na substitute. Yaani atasimama mtu mwingine badala yangu, hapana. Mimi nitabakia kwa Hussein na vitu vyangu ni vile vile. Umeshanielewa? Kwa hiyo nimerudi na muziki wangu unaofanya ni ule ule, japo kuna vitu fulani nimevisoma. Kwa nitabadilika kulingana na mazingira, lakini still ni yule ule Hussein. Nafasi yangu mimi naona iko pale pale tu. Mimi naita hii game ni kama vita. Na ndio maana wakaita game ili tuicheze sasa. Yaani tunayoicheza ndio tunahusika zaidi. Ni kweli game imechange, yaani kuna mabadiliko makubwa tofauti na kipindi kile. Lakini ukitengeneza strategy nzuri ya kuweza kupenetrate, yaani kupenya pale kwenye sehemu ambayo inatakiwa, unaweza ukapenya vizuri tu. Na kama Mungu akipenda itakuwa ni, sidhani kama ni vibaya nikipenya pia, kwa sababu tayari niko na mwongozo mzuri wa kupenya. Naona kabisa, najiona yani. Najiona kama napenya. Umeona? Kwa hiyo sio kesi, kwa sababu ngoma kama hiyo Mdogo Mdogo aka Ulikuwa Wapi, ndio hiyo imeshatoka, umeshanielewa. Kwa hiyo na watu wana respond vizuri kwamba ni kali, yani sijawaangusha wale watu wangu, bado sijapoteza wale fans wangu ambao niko nao. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna kesi hapo. Nimebadilika na mimi, game imechange na mimi nimechange. Yeah. Kwa sababu ukiangalia maadhi ya huo wimbo ni baadhi ya zile ngoma ambazo ziko zina kiki. Kwa hiyo ni mule mule. Mashabiki kiukweli mimi nawaambia kwamba waendelee tu kunisupport kama walivyokuwa wakinisupport mwanzo, kwa sababu mimi sija change, sijabadilika. Yaani niko vile vile na vitu fulani tu ambavyo sijapunguza ila nimeongeza, kwa sababu nimeshazunguka sehemu kibao kujua game inaendaje, watu wanafanyaje. Kwa hiyo wanishike tu mkono, wasinitupe. Yaani mnishike mkono, nasema mnishike mkono, msinitupe.
Tuko pamoja, siwezi kuangusha siku zote. Niliapa ni labda nife kesho, lakini kama nipo naishi basi mikazo kama kawaida.